إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، يقول جل وعلا في محكم كتابه: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وثبت في الصحيح عن أنس رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يضحي بكبشين أقرنين أملحين، وسمى وكبر. وفي لفظ عند مسلم فقال: بسم الله والله أكبر. Watukufu wa Islamu, baada ya khutba hii haja, naihusia nafsi yangu na nyinyi nyote kumcha Allah Taala. Walaqad faza almuttaqun. Nimeitaja aya na hadithi moja ambazo zinaashiria nafasi ya ibada ya kuchinja ambayo tunaielekea katika masiku ya hapa karibuni ndani ya mwezi huu, tukiwa mwanzoni kabisa mwa masiku 10 bora ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, masiku ambayo mahujaji tayari wameshaanza baadhi ya ibada zao katika miji mitukufu. Allah Jalla wa Ala ndani ya kitabu chake anasema, walikulli umma ja'alna mansaka, na kwa kila umma tumefanya na tukaweka mansak. Qala al-Baghawi rahmatullahi ta'ala alayhi, iraqata ad-dima wa dhabh al-qarabin. Kila umma tumefanyia na kuwekea msimu wa kumwaga damu na kuchinja vichinjwa kwa ajili yake tabaraka wa taala. Liyadhkuru isma Allah, ili waweze kulidhukuru na kulitaja jina la Allah taala, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa maana wakati wanachinja waweze kumtaja Allah jalla wa ala. Inda dhabh wan nahr, walitaje jina la Allah taala na kumtukuza Allah taala. Liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya vile ambavyo amewaruzuku Allah taala katika wanyama wenye kufugwa ambao ni ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Na msimu huo uko karibuni, uko mbele yetu. Ni haki ya kila Muislamu kujitambua na kuitambua sheria yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kipindi chote alikuwa akitekeleza ibada hii kama alivyosema Anas, kana an-nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama yudhahi bikabshaini aqranaini amlahain, katika riwaya Muslim saminain, wasamma wa kabbar. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anachinja katika kila miaka kondoo wawili wenye pembe tena wanono, saminain, na analitaja jina la Allah Taala akisema bismillahi wallahu akbar, kama ilivyo katika riwaya Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallama amehimiza juu ya ibada hii, akasisitiza, akatilia mkazo, akasema man kana lahu si'a falam yudhahi fala yaqrabanna musallana, yoyote ambaye katika Waislamu atakuwa ana wasaa, ana uwezo wa kumiliki kichinjwa na akachinja, alafu hakufanya hivyo, basi asikurubie sehemu yetu ya kuswali, asikurubie musalla wetu, asije kwenye viwanja vyetu vya ibada ya sala ya Eid. Maneno haya yanatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kusisitiza kunako ibada hii adhima. Ni jukumu la kila Muislamu ajitizame, ajichunguze na ajitambue. Je, wewe hauna uwezo wa kumiliki 150,000 ya kununua mbuzi au kondoo? Hauna uwezo wa kumnunua mbuzi au kondoo wa shilingi 100,000 au 90,000 au 80,000? Kila mmoja ajitathmini na atizame maisha yake, yeye anayajua, na kwenye harakati zake anazijua namna gani pesa hizi zinaweza zikampitikia yeye au anavyomiliki katika mali zake. Kwa sababu ibada hii inahimizwa kwa ajili ya malengo makubwa mno. Miongoni mwa haya malengo ni kuweza kuikumbuka sunna na njia ya Nabii Ibrahim al-Khalil alayhi afdalus salatu wa atammu taslim, yeye na mtoto wake Ismail, pale alipojikurubisha kwa Allah Taala kwa fidia ya kondoo aliyempewa badali ya kumchinja mwanaye Ismail, ambaye tayari alikuwa ameridhia hilo na Ismail akalikubali hilo, wakawa tayari kuitekeleza ibada hiyo kwa sababu ni amri ya Allah Taala. Allah akampa fidia ya kondoo, Ibrahim akamchinja. Lakini pia tujifunze subra ya Ibrahim na mwanaye Ismail katika kuitekeleza ibada hii ya Allah Taala. Lakini pia mapenzi waliokuwa nayo yeye na mwanaye kwa Allah Taala dhidi ya nafsi zao na mtoto wake, akawa tayari amekubali kumchinja mwanaye kwa ajili ya kumtii Allah na mapenzi ambayo yako naye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote tunajifunza kwamba kumtii Allah Taala na maamrisho yake yanatakana yawekwe mbele dhidi hata ya nafsi yako na watoto wako. Lakini Allah Taala ametupa badali, kwa sababu lao ingefanyika hivyo ingekuwa ndio hivyo, lakini Allah Taala ametupa badali, akatudhalilishia wanyama, na mtume wetu sallama akatutajia wanyama hao kama sayati dhikruhu. Lakini miongoni mwa malengo pia makubwa ya ibada hii ya kuchinja katika masiku hayo ya Eid na masiku matatu mbele ni kuweza kuitukuza shair na shaira, alama kuu ya dini ya Allah Taala. Dini hii ina alamat, ina shair, ina alama zake. Miongoni mwa alama kuu za dini ni kuchinja na kumwaga damu lillahi Taala katika masiku haya yanayokuja hapo mbele, siku ya Eid, siku ya Eid al-Adha na masiku matatu mbele, Yaum al-Hajj al-Akbar na masiku matatu ambayo yanakuja mbele yake.
Muislamu inatakana amwadhimishe Allah Taala ndani yake, adhihirishe namna gani anamtukuza Allah Taala. Walbudhna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair. Allah Taala ametuwekea hawa wanyama ili tuweze kutukuza alama za dini yetu. Dhalika wama yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yeyote ambaye atatukuza alama za dini ya Allah Taala ni ishara ya kwamba moyo wake una ucha Mungu. Miongoni mwa malengo ya kuchinja katika siku hiyo na masiku matatu mbele ni kumshukuru Allah Taala juu ya neema zake juu yetu, kwa sababu Allah ametuneemesha neema nyingi katika maisha haya, biashara na mali na watoto. Basi tumshukuru Allah Taala ndani ya siku hiyo na masiku haya yaliyokuwa mbele yake. Lakini hupatikana faida nyingine ambayo ni tija inazaliwa na kuitekeleza ibada hii, nayo ni faida ya at-tawsi'a lilaqarib wal ahl wal jiran wal masakin wal fuqara, kutoa na kuwalisha wahitaji katika jamaa zako wa karibu, familia yako, majirani, ndugu na jamaa, maskini, mafukara, wahitaji na wasiohitaji. Kuzaliwa kheri hizi za kutoa sadaka ndani ya masiku hayo kwa vichinjwa ambavyo utavichinja. Kwa maana ya kwamba ibada hii, haya tuliyotaja nyuma ndiyo malengo yake makubwa, lakini huzaliwa upatikanaji wa chakula na nyama. Na baadhi ya ulama walipoitaja hadithi ya Jabir na baadhi ya hadithi ambazo zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye ana dhamira ya kuchinja basi achinje musinna, achinje mnyama ambaye ana umri maalumu. Wakasema kuwekwa umri maalumu wakichinjwa ni dalili ya kwamba laisa almaqsudu minhu lahm, si makusudio kwamba pawepo na nyama tu. Haya si makusudio, kwa sababu leo ingekuwa haya ni makusudio, basi tungeruhusiwa kuchinja wanyama ambao wako chini ya umri huo au zaidi, chini ya umri huo au zaidi, kwa maana tungeruhusiwa kumchinja ngamia mwenye miaka 2 au 3 au mmoja, labda amenona na nyama nyingi, au ng'ombe mwenye mwaka mmoja, miezi 9, mwaka mmoja, na kwa sababu almaqsud ni takfiri lahm, makusudio ni nyama ziwe nyingi, basi tungechukua wanyama wadogo wadogo kwa sababu pia thamani yake ni ndogo. Au mbuzi mwenye umri mdogo chini ya mwaka mmoja kwa sababu thamani yake ni ndogo, au kondoo chini ya miezi 6 kwa sababu thamani yake ni ndogo, tuwachinje wengi. Lakini haya si makusudio, ndio maana pakawekwa umri maalumu, kwa maana ya kwamba ibada hii ni ibada ya kuweza kuzitukuza shaair za dini, alama kuu za dini, na kumtukuza yeye Allah Taala na kujikurubisha kwake kwa ibada hii na kumshukuru Allah Taala. Haya ya uwepo wa nyama sasa ni tija yatoka baadaye. Kwa mujibu wa maneno haya, asije akakaa Muislamu asijitambua akasema mbona nyama ni nyingi, akagojea nyama za Wamisri na Waturuki, akaacha kufanya ibada na hali ana uwezo, akaenda kupanga foleni kwenye nyama za kupewa, na yeye ana uwezo wa kuchinja. Nyama ni nyingi sana bana. Huyu ni Muislamu ambaye hajajitambua bado, hajatambua dini yake inahitaji nini. Kwa hiyo nyama ziwepo zisiwepo ni jukumu la kila Muislamu anajitambua, anatambua dini yake, aliyekaa chini akafahamu hili, atie nia na ajitahidi kuingia katika ibada hii adhima, ibada ya kumtukuza Allah Taala, kukumbuka sunna ya Nabii Ibrahim, sunna ya mtume wetu kipenzi cha umma Muhammad ibn Abdullah, ambaye alichinja katika maisha yake pamoja na kuwepo nyama nyingi katika viwanja hivyo vya Maka na sehemu nyinginezo, lakini akaendelea kuifanya ibada hii kwa sababu malengo si nyama, malengo ni kumtukuza Allah Taala na kumshukuru yeye tabaraka wa Taala. Aqulu ma sami'tum, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mabuth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Watukufu wa Islam, Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anaipokea hadithi au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama ndani yake anatutajia umri wa wanyama ambao wanatakikana kuchinja ndani ya masiku hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye ana dhamira ya kuchinja, arada an yudhhiya falyudhhi musinnatan wa yuqalu lahu thaniya au laha thaniya, mwenye dhamira ya kuchinja basi amchinje mnyama ambaye ni thania au musinna. Wasema ulama musinna na thania ni ngamia mwenye miaka 5, kama ni upande wa ng'ombe mwenye miaka 2 na kuendelea, kama ni mbuzi awe na mwaka mmoja. Illa ayasura alaykum fatadhbahu jadh'atan min adh-dha'n, akhrajahu Muslim. Illa pakawa na uzito juu yenu kuwapata hawa, basi mchinje koo la kondoo ambalo lina miezi 6 na zaidi ya hapo, nusu ya mwaka, miezi 6 na zaidi ya hapo. Kwa hiyo lazima ufuatilie kichinjwa ambacho unadhamiria kukichinja, unataka kukinunua, ufuatilie maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia kuna kasoro ambazo zikipatikana kwa kichinjwa, kichinjo chako hakitosihi, hakitukubalika mbele ya Allah Taala. Thabata fi hadithi al-Bara ibn Azib inda Ahmad wa ghairi biisnad sahih قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أربع لا تجوز في الأضحية أو في الضحايا. Wanyama wa sampuli nne hawajuzu na hawasihi katika kichinjo cha udhuhia, kichinjo cha kwa ajili ya Eid. Al-awra albayinu awaruha, wa kwanza ni yule mwenye chongo, tena chongo chake kiko wazi. Wal maridha albayinu maradhuha, na mnyama ambaye ni mgonjwa maradhi yake yako wazi, ukimtizama unamwona kabisa huyu ni mgonjwa, vipele, mgonjwa hajiwezi, ukaenda kumnunua kwa sababu jambo ni sahali, udhuhia yako haitosihi. Au akawa zaidi ya hivyo. Wal arja albayinu arajuha, na yule kiwete mlemavu kilema chake kiko wazi, au amekatika mguu anatembea, ukimwona kilema chake kiko wazi kabisa, huyu hasihi katika udhuhia. Walkabira allati la tunqi, na mnyama ambaye umri wake umekwenda, mzee, amezeeka kiasi ambacho hana ubongo katika mifupa yake, hawezi hata kusimama vizuri, kutembea vizuri, huyu ukimchinja katika masiku haya, kichinjo chako hakikubaliki, hakitosihi. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuchinja kuna wakati maalumu, kuna muda maalumu. Imethibiti katika hadithi ya Jundub bin Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihain, anasema shahidtu al-adha ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilishuhudia, nilihudhuria viwanja vya Eid pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipenzi cha umma. Falamma intaha min salati, alipomaliza sala yake, nadhara ila ghanamin qad dhubihat, akamtizama mbuzi ambaye tayari amekwisha chinjwa, kwa maana alichinjwa kabla ya sala. Faqal, kisha akasema, man dhabaha qabla as-sala falyadhbaha ghayraha makanaha, aliyechinja na atakayechinja kabla ya sala ya Eid, sala ya imamu wake, basi achinje mnyama mwingine mahala pake, basi achinje mnyama mwingine, akamnunua mwingine amchinje mahala pake badala yake, kwa maana yule hajasihi tena. Waman lam yudhah falyudhahi ala ismi llahi ta'ala, na yule ambaye hajachinja basi achinje juu ya kulitaja jina la Allah Ta'ala. Tunamwomba Allah Ta'ala kwa majina yake matukufu na sifa zake za juu atuwafikishe sote tuweze kuitekeleza ibada hii adhima na kuitukuza sheria hii ya dini kwa kumwaga damu na kufurahi ndani ya siku hiyo, Kwa tija ya kupatikana nyama, watu wakafurahi, wakachoma nyama, wakala ndani ya masiku hayo. Lakini baada ya kutekeleza ile malengo ambayo ni asma ya juu, maksuda yaliyokusudiwa na sheria ya Kiislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin.